Iwe.
Amen.
Tumetapakaa tena jamani, tumetapakaa tena, tunasahau. Karibeni tu, tuwe pamoja, inakuwa vizuri zaidi. Yeah, tujeni pamoja, tuifanyeni desturi hiyo, tuje pamoja kwa upendo wa Kristo Yesu. Yeah, inakuwa raha zaidi, inakuwa vizuri zaidi, kwa pamoja inakuwa vizuri zaidi. So ni vyema, Mungu ametenda, Mungu yupo pamoja nasi. Mungu awabariki sana nyote ambao wamefika, na chukua fursa hii kumkaribisha mke wangu ndiye atakayetuhudumia. Karibu Mchungaji Dorcas. Karibu sana, karibu sana. Karibu. God bless you.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Nawasalimu kwa jina la Yesu. Asubuhi njema, nimeokoka, nampenda Yesu. Amekuwa mwaminifu juu ya maisha yangu na familia yangu kwa ujumla. Ametutunza na ametuhifadhi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu amekuwa kimbilio letu na natumaini pia nyinyi Mungu amekuwa kimbilio lenu. Ndio maana ninaona mko buheri wa afya. Mungu amewahifadhi na amewasaidia. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati nilipokuwa ninatafakari neno la Mungu, nilikuwa ninafua, niko bathroom, na wakati nimekuwa nikifua nikasikia Roho Mtakatifu ananena na mimi. Nikajua ni Roho Mtakatifu ananena nami kwa uzito, na nikasema ya kwamba kile ambacho amenena nami acha nikapate kuja kushare pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikajua ya kwamba ako na makusudi mazuri juu ya kanisa lake na anatuwazia mema, anatamani tufike mahali ametukusudia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujumbe huu nilikuwa ninafikiria sana, nilikuja nikasema, nikaingia kanisani nikaomba Mungu, na wakati nimeomba Mungu, Mungu ananiambia tu ninene ujumbe huo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sijui ni kwa nini, nikajaribu nataka labda ninene ujumbe tofauti, lakini nikasisitiziwa ya kwamba ninene ujumbe huo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaamini ya kwamba kuna mtu Mungu anataka kumpeleka mahali, ama kuna vile Mungu anataka mtu akaweze kufanya vile anavyotaka ili akaweze kupokea baraka zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe ambao naenda kuongea ni kuhusu substitution, ambayo inasema ya kwamba kuinuliwa, mtu mwingine anaweza inuliwa badala yako usipofanya kazi ya Mungu vile inavyotakikana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna ile substitution, unaweza chenjiwa wakati ambapo hatufanyi vile Mungu anavyotaka, wakati ambapo tunaenenda katika akili zetu tunafanya na hatuulizi Mungu anataka tuwe vipi. Kuna vile Mungu anaweza tubadilishia mtu mwingine akamuinua badala yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati mtu mwingine anapoinuliwa badala yako, huwa ni machungu sana, huwa mtu anasikia vibaya.
Amen.
Kama Mungu aliweka huduma ndani yako na huifanyi vile Mungu anavyotaka, basi inaweza kufikia mahali Mungu akachoka na wewe na akaweza kuinua mtu ambaye ulikuwa unaona labda huyu hawezi kuwa kama mimi, labda huyu unaona kabisa ya kwamba labda ni kwa familia Mungu amekuinua pale na sababu, na usipofanya kile ambacho Mungu anataka ufanye katika jamii ile, basi kuna mwingine anaweza inuliwa badala yako. Na wakati Mungu anapoinua mtu mwingine badala yako, ujue grace inaondolewa juu ya maisha yako na kibali pia Mungu anaondoa juu ya maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika 1 Corinthians chapter 9 verse 25, Wakorintho wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 25 unasema ya kwamba na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya Kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia wanariadha, wanariadha huwa wanajitolea sana, wanafanya mazoezi katika, yani wanaenda mbio ambazo wapokee taji ambayo inaharibika kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunajua ya kwamba vitu vyote duniani vitapita, lakini neno la Mungu peke yake ndiyo litasimama milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vitu za dunia hii zitapita, lakini neno la Mungu ndio peke yake litakalosimama. So wanariadha wanafanya mbio, wanajinyima, hata saa zingine wanakuwa katika diet, wanajinyima vitu mingi ili wakaweze kushinda mbio. Wanaenda mashindano ambayo sisi wengine tunalala, lakini wao hawalali kwa sababu ya yale mazoezi wanayofanya, kwa sababu ya wanakimbilia ili wakaweze kupata hiyo gold, wanakimbia ili wakaweze kupata medal, silver, yani vitu ambazo zinazoharibika. Lakini hapa tunaulizwa, je, sisi si zaidi? Sisi ambao tunatumainia kupata taji isiyoharibika, taji ya milele na milele, si lazima tufanye zaidi ili tukapokee ile taji, maana yenyewe haiwezi haribika. Watu wa dunia hii wanakimbilia vitu ambazo zinazoharibika, lakini sisi tunakimbilia taji isiyoharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekuweka mahali, amekuweka labda uwe muombezi, amekuweka labda wewe uwe mtu wa kutoa, na unaenda unafikiria, unaona ya kwamba ai, mbona nikitoa si watu wataona niko nazo sana, ama nikiomba, kwani nitakuwa naomba kila siku. Mungu amekuweka mahali hapo kwa ajili labda ya kanisa lake, ili kanisa lake likaweze. Mwingine amewekwa ahubirie mtu pale nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine uko na mzigo ndani yako ya kwamba ukaombea wagonjwa wakaweze kupona. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati haufanyi kile ambacho Mungu amekuambia ufanye, ama ule mzigo ambao Mungu ameweka ndani yako, basi huenda ikawa Mungu anaweza kuangalia na anakupatia tu muda, anakupatia muda, anakupatia muda, lakini itafikia wakati atasema enough is enough. Acha sasa huyu kama hashughuliki, acha niinue mtu mwingine badala yake. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni wakati tunahitaji ya kwamba yani Mungu anaongea, yani Roho Mtakatifu anatuhimiza ya kwamba tukafanye kile ambacho Mungu ametuitia, ile mzigo ambayo tuko nayo ndani yetu tufanye kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo kusukumwa, pasipo kulazimishwa, pasipo yani kuambiwa ya kwamba fanya hivi, tukafanye kwa ajili ya taji isiyoharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujitolee, tujitolee kwa kazi ya Mungu. Kama umewekwa kiongozi, jitolee kwa kazi ya Mungu, fanya kabisa. Bwana asifiwe. Fanya kana kwamba hautafanya tena. Katika Waibrania mlango wa 5 mstari wa 4 unasema, na hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii, ila yeye aitwaye na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mwenye anayejitwalia heshima. Hiyo heshima ambayo Mungu amekupa, hiyo heshima ambayo Mungu amekupa katika nyumba yako, heshima ambayo Mungu amekupatia hata ni kama katika biashara, heshima ambayo amekupatia kama ni kiongozi, ni heshima kuu Mungu amekupatia. Kuna wengine wanatamani lakini hawana hiyo grace, lakini wewe Mungu amekupatia hiyo heshima, hata kama ni kufagia nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni heshima hiyo, ni kumtumikia Mungu, na kuna viwango ambavyo Mungu atakupeleka wakati unapokuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo heshima ambayo tunayopokea kutoka kwa Mungu, hiyo si heshima ya kawaida ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ni heshima ambayo tunahitajika tukaweze kuchukulia kwamba hii jambo ambayo Mungu ameweka ndani yangu, acha nilifanye kwa bidii, acha nilifanye pasipo kusukumwa, nikaenende katika njia zake kama vile anavyotaka. Bwana asifiwe. Na wakati tunapofanya hivyo, kuna viwango Mungu atatupeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea kusema katika Warumi mlango wa 11 mstari wa 29, anasema kwa sababu karama za Mungu hazina majuto wala mto wake. Bwana asifiwe. Karama za Mungu hazina majuto. Ile karama Mungu ameweka ndani yako haina, huwezi juta kama unapoifanya vile Mungu anavyotazamia uifanye, hautawahi kuwa na majuto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Unajua kuna kazi ya Mungu ambayo Mungu ameweka ndani yako, wakati unaifanya unakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kimbilia ya dunia na ukakosa amani. Unaweza kimbilia ukafanya ile yako yote na amani ikakosekana. Lakini wakati tunaposimama kufanya kazi ya Mungu, kuna ile amani Mungu anaachilia. Hata kama unapitia mambo gani, Mungu anaachilia amani yake. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu karama zake haziwezi kuwa na majuto hata dakika moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende katika, tuangalie katika Yeremia mlango wa 13, Yeremia mstari wa kwanza. Hapa tunaona ya kwamba Yeremia Mungu alikuwa amemtuma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu alimtuma Yeremia akamwambia anunue mshipi, mshipi mpya kabisa. Yeremia, tusome Yeremia 13. Ngoja niwaoneshe vile Mungu huwa anapokupatia kitu ya kufanya na ukose kufanya, kuna vile anakasirika. Anatupatia tu wakati tukaweze kutubu na wakati tukaenende katika njia zake. Yeremia 13, acha tuanzie mstari wa kwanza. Bwana akaniambia hivi, enenda ukajinunulie mshipi wa kitani, ukajivike viuno, wala usiutie majini. Basi nikanunua mshipi sawasawa na neno la Bwana, nikajivika viunoni. Nalo neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, toa mshipi ule ulioununua ulio viunoni mwako, kisha ondoka, enenda mpaka mto Frati, ukaufiche huko katika pango la jabali. Basi nikaenda nikauficha karibu na mto Frati, kama Bwana alivyoniamuru. Hata ikawa baada ya siku nyingi, Bwana akaniambia, ondoka, enenda mpaka mto Frati, ukautoe ule mshipi niliokuamuru kuuficha huko. Ndipo nikaenda mpaka mto Frati, nikachimba, nikautwaa ule mshipi katika mahali pale nilipouficha. Na tazama, mshipi ulikuwa umeharibika, haukufaa tena kwa lolote. Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, Bwana asema hivi, jinsi kiburi kikuu cha Yerusalemu, watu hawa waovu wanaokataa kusikiliza maneno yangu, wanaokwenda kwa ushupavu wa mioyo yao na kufuata miungu mingine ili kuitumikia na kuiabudu, watakuwa hali moja na mshipi huu usiofaa kwa lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili neno nunua mshipi, na Bwana akamwambia, nenda katika mto Frati, fukua hapo ukazike mshipi huo. Na alipouzika mshipi huo, alikaa kwa muda. Mungu akamwambia tena, nenda katika mto huo, fukua ule mshipi. Na wakati alipofukua huo mshipi, aliambia Mungu, angalia, mshipi huu haufai lolote, umeoza, umeharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia aliambiwa na Mungu, wale watu ambao hawatanisikiza nitawafanya kama huo mshipi, nitawafanya bure. Wanaoabudu miungu mingine nitawafanya bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni jambo ambayo ni jambo la kushtua na jambo la kutetemesha. Mungu anaweza kuwa anatuangalia tunaenenda vipi, anatupatia muda tukageuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatupatia muda tukageuke, lakini tunashindwa na kugeuka. Wakati tunaposhindwa na kugeuka, basi anaweza tufanya kama huo mshipi, tuonekane bure kabisa. Mbele ya macho ya wanadamu tunaweza onekana bure, mbele hata ya kijiji unaweza onekana bure, wakati hautasikiza Mungu. Wakati tusiposikiza Mungu, tusipofuata Maneno yake anaweza kufanya kama huo mshipi ambao uliharibika, ulioza, ulikuwa hauna lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni changamoto ambayo yani ni kuu sana, wakati yani tunahitajika tufanye vile Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio, Mungu ni mwingi wa rehema na ni mwingi wa upendo, ndio maana anatuonya saa zote, kila wakati anatuonya. Lakini kama tukienda tukigairi, tusiposikia, tunaweza fanywa bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nilipokuwa ninasoma neno hilo nikasema, wa Mungu kweli wewe ni mkuu. Yaani unaweza fanya mtu vile ambavyo unavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ikiwa watu wangu watanyenyekea na kuziacha njia zao mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoziacha njia zako mbaya, anasema, hasemi ya kwamba unaponyenyekea tu na kuomba, anasema unapoziacha njia zako mbaya, tunapoziacha njia zetu mbaya. Wakati mwingine tunaenda mbele za Mungu, tunanyenyekea, tunatubu, tunaomba Mungu tusamehe, lakini hapo hapo tunarudia zile njia zetu, tunaenenda katika njia mbaya ambazo Mungu hazipendi, Mungu hazifurahii. Tunaenda tunarudi hapo tena, tutakapoziacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo Mungu ataweza kutusamehea na kuponya nchi, kuponya jamii zetu, kuponya familia zetu. Hapo ndipo Mungu atakapoponya nchi, atakapotuponya hata na sisi wakati tunapoachana na njia mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kila wakati unafanya the same mistake, unaenda kwa Mungu nisamehe, unarudi tena unafanya the same hapo, unakaa hapo ni usherati unafanya, unarudi kwa Mungu nisamehe njia zako mbaya. Mungu anaweza kukufanya bure. Mungu anavumilia sana, anakuvumilia tu, anakuangalia. Lakini wakati usipoziacha hizo njia ambayo ni mbaya, usipoacha njia mbaya, Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa ni mtu ambaye wewe unapenda kuwa na fitina, unavunja nyumba za wengine, unaenda kwa mwingine unavunja nyumba yake na huoni kama chochote, lakini unaenda unatubu, Mungu nisamehe. Lakini hizo ni njia mbaya, ni baadhi ya njia mbaya ambayo inapaswa ukaziache kabisa, usienende katika hizo njia, ndio sasa Mungu akaweza kukuona kama kitu ambacho anaweza kukitumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unapofanya vitu ambavyo unafanya vitu unajua kabisa ndani ya moyo wako inakushuhudia kwamba hapa ninafanya vibaya, hapa sienendi vizuri, hizi ni njia mbaya, unajua kabisa, lakini wewe unaendelea kufanya, basi Mungu anakuangalia tu. Lakini kuna wakati ikifika mwisho, Mungu anaweza choka na wewe na ukawa kama ule mshipi ambao uliokuwa bure. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa mshipi ambao ulifanyika bure, hauna lolote, haufai na chochote, uko tu ni mtu, na hapo inakuwa matokeo ni mabaya zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata tukaangalie vitu ambazo zinazotusababisha mtu mwingine akaweze kuinuliwa badala yangu. Vitu, kuna causes of substitution. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo vinasababisha mtu mwingine anaweza inuliwa na wewe ukaachwa hapo na Mungu. Ulikuwa hapo ndio, lakini Mungu akaamua kukushusha chini kabisa na mtu mwingine akainuliwa badala yako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ni kutoheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Dishonoring God. Unakaa haumuheshimu Mungu. Bwana asifiwe. Katika 1 Samuel chapter 2 verse 30 inasema wao wanaoniheshimu nitawaheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Haleluya. Tunaweza kuhesabiwa kuwa si kitu mbele za Mungu kwa sababu tunadharau neno lake. Wakati neno la Mungu linapoongelewa labda na mtumishi wake, ama Mungu anakusaidia ukasikia neno lake na unakosa kufanya vile Mungu anavyotaka ufanye, basi hiyo ni kama kumdharau Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama wewe umemdharau Mungu, na wakati unapomdharau Mungu anasema ya kwamba atakuhesabu kuwa si kitu. Haleluya. Utahesabiwa kuwa si kitu. Hata katika Nyumba utahesabiwa kuwa si kitu, mahali utakaa utahesabiwa kuwa si kitu, kwa sababu haumheshimu Mungu. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linasema usiibe, unaenda unaiba. Usifanye usherati, unaenda unafanya. Usimtamani mke wa jirani yako, unafanya the same. Usimtamani mume wa jirani, unafanya hivyo. Mungu anakuangalia tu na anaweza kukufanya kukudharau kwa sababu haumheshimu katika nafasi Mungu ambaye amekupa. Hii vile tumeokoka ni Mungu ametupatia nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine pale nje wanatamani kuokoka lakini haiwezekani, there is no grace. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo grace haiko juu ya maisha yao, lakini sisi tumeokoka, Mungu ametuheshimisha na ametupa nafasi tukaweze kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati unapochezea hiyo nafasi, Mungu anakuangalia, anaona huyu anacheza na wokovu wangu mkuu namna hii. Mungu anacheza, huyu anacheza na kile ambacho nimeweka ndani yake, basi Mungu atakudharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza kukuhesabu kuwa si kitu. Inamaanisha kwamba wewe umemdharau Mungu na Mungu anaweza kukuhesabu kuwa si kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawaheshimu wale wanaomheshimu. Haleluya. Tuangalie katika pia First Peter chapter 3 verse 1 inasema kadhalika. Hiyo ni upande wa kumheshimu Mungu. Kuna wale wana dishonor God, lakini wakati unapomheshimu Mungu naye pia atakuheshimisha. Bwana Yesu asifiwe. First Peter chapter 3 verse 1 inasema kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioamini neno wavutwe kwa mwenendo wake wa wake zao pasipo lile neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza kuwa tuko pale nyumbani, Biblia inasema kwamba tuwatii hawa waume zetu, tuwaheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tunapowaheshimu wale waume zetu, tunapowaheshimu na kuwatii, basi kuna vile wanaweza vutiwa na mwenendo wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watavutiwa na mwenendo wetu. Tusipotaka kubishana nao, tusipotaka kufanya vile sisi tunavyotaka kufanya, basi hata ikiwa kama tutakuwa tunaenda kama kuabudu Mungu ama tutakuwa tunakuja mambo ya kiungu, hakuna vile wanaweza kataa, maanake wanajua hii nyumba inabebwa na huyu mke wangu ambaye anayemtumainia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mke huyu ndiye anayesimama, ndio maana hawa watoto wanasoma. Ataona yale mwenendo ambao unaoenda si wa kawaida. Anaweza kulinganisha na mwingine na akasema ya kwamba huyu mke wangu kweli ameokoka. Sasa inakuwa rahisi hata kufanya kazi ya Mungu. Hata unapomwambia kwamba ninaenda kufanya kazi ya Mungu, anakuruhusu kwa sababu anajua ya kwamba yule Mungu unayemtumikia ni Mungu wa vyote na ndiye ametufanya tukafika mahali tumefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu huwa anaangalia kama hatuwezi timiza neno lake, basi huwa kuna vitu tutamiss katika dunia hii. Kuna vitu tutamiss wakati tunapoenenda kulingana na akili zetu, tunapofanya kulingana na vile tunavyoona watu wengine wanavyofanya, hatuenendi vile neno la Mungu linavyosema, basi kuna vitu tutakosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tunafanya kile ambacho Mungu anatutarajia tufanye, tunapofuata neno, tunapowatii hawa waume, wanapoangalia mienendo yetu, wanaona Mungu ndani ya maisha yetu, wanaona kuna vile huyu mama hakika ameokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inakuwa rahisi hata sisi kutumikia Mungu, tunamtumikia Mungu kwa urahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tunapokuwa vichwa ngumu pale nyumbani, hata unaweza mwambia mume wako labda hajaokoka, umwambie ninaenda katika misheni fulani ya kiungu, lakini akaona ai, hapana, wewe sasa unanijibisha vile unataka, labda unanitusi nyumbani, unafanya vile unataka, hawezi kukuruhusu. Lakini wakati tunaponyenyekea, tunapowatii vile neno linavyosema, hakika Mungu huwa ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati tulikuwa na Baba mwingine katika kanisa mahali nilikuwa nashiriki, huyo baba alikuwa anatoa ushuhuda wa mke wake. Yaani yeye alikuwa hajaokoka, alikuwa mtu ambaye anakunywa pombe throughout, alikuwa mlevi, lakini mke wake alikuwa amesimama na Mungu, alikuwa anampenda Mungu, alikuwa mke muombaji. Bwana Yesu asifiwe sana. So wakati alipokuwa pale kwa baa anakunywa pamoja na wenzake, anasema ya kwamba kule kwa baa kuna maspirits mbaya sana, kwa sababu huwa wanachocheana wakiwa pale, wakiwa wanakunywa, wanachocheana pale, wanaambiana, mimi mke wangu jana nimemtusi nikampiga na bado yuko hapo. So na hao wengine wanaingiwa na hiyo spirit. Anaweza enda nyumbani akaanza kutusi mke wake bila sababu. Amefika kuchelewa, lakini alikuwa anatusi mke wake, anamtusi matusi ambayo anasema, yani matusi ambayo ni makubwa sana, lakini mke wake hivyo hivyo alikuwa hajawahi mrudishia kwa matusi. Alikuwa akifanya ubaya, mke wake anamtendea wema. Bwana Yesu asifiwe. So mke alipokuwa anatenda yale mema, yule mme alivutiwa na ule mwenendo wa mke wake. Yaani licha ya kuomba ama licha ya kufanya vitu nyingi, mke wake alikuwa kama anakuja, anamchemshia chakula, anampatia na anakuwa yuko sawa. Wakati alipokuwa yuko hapo, mke anamfanyia kile ambacho huyo mwanamume anahitaji, licha ya kutukanwa na kuambiwa mambo yote katika dunia, lakini bado alinyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe huyo mwanamume yaani ni mtumishi mkubwa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye wakati ilipofikia wakati aliokoka, huwa anaenda akisema ya kwamba huyu mke wangu kweli ameokoka, na yeye ndiye aliyenivuta nikaweza kufanya nini? Kuokoka. Na akipreach, yani anahubiri na amejazwa na Roho Mtakatifu, yani ni mhubiri mkubwa sana. Akihubiri watu wanabarikiwa na wanasikia wako sawa. Kwa hivyo kuna wakati mwingine wale mandugu zetu tusipowaonyesha upendo na wale waume zetu, wakati tunakosa kuwaonyesha ile njia ya Mungu, kuwaonyesha upendo, kuwatii vile neno linavyosema, basi watashindwa, watakosa kuokoka. Na wengine labda tuko nao, lakini ni watu ambao ni wakubwa sana katika ulimwengu wa kiroho. Mungu anangojea tu labda kuna kitu, jambo ambalo tunastahili kufanya ili Mungu akaweze kuwavuta upande wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu tu kidogo tu Mungu anangojea tufanye akaweze kuwakuwa na akaweze kukua na ushuhuda. Bwana asifiwe. Wakawe na ushuhuda katika mji, wakawe na ushuhuda mji huu wa Mbololo. Kama mtu alikuwa analewa na Mungu amemwokoa, anaenda akihubiri, yeye pia atavuta watu wengi kwa Kristo kwa sababu yuko na hiyo experience. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema tena katika Malachi chapter 1 verse 6 inasema, honor God with your offerings. Mheshimu Bwana na sadaka zako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunapomheshimu Bwana kwa yale matoleo tunayotoa, tusitoe tu just for the sake of tunatoa tu, tunatoa ni kwa sababu tumeambiwa tutoe. Mungu anataka heshima yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tunapotoa, hiyo ni kumheshimu Mungu. Kwa hiyo tunapotoa kitu kizuri, tunajua kwamba hapo tumemheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapomheshimu Mungu atatuheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingine inasema katika Proverbs chapter 3 verse 9 inasema, honor the Lord with your first fruit. Bwana Yesu asifiwe. Amheshimu Mungu kwa malimbuko. Wakati unapovuna, unapoona kwamba umevuna, ile ya kwanza unayoleta kwa Mungu ni hiyo, ni kumheshimu Bwana. Umemheshimu na moyo wako wote. Unajua kwamba siwezi kula hadi nikapeleke hii malimbuko kwa Bwana. Hiyo ni kumaanisha umemheshimu Bwana, na unapomheshimu yeye pia anasema atakuheshimu. Bwana asifiwe. Jambo la pili ambalo linalosababisha kwamba mtu mwingine ainuliwe badala yetu ni uasi, rebellion. Tunapo rebel, tunapokuwa na uasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Neno la Mungu linasema kwamba katika 1 Samuel chapter 15 verse 10 to 11 anasema, najuta kwa sababu nimemtawaza Saul awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya nilivyomwamuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu asifikie wakati ajute. Ajute, kwa nini huyu nilimweka hapo? Kwa nini huyu nilimwokoa? Mungu anaweza juta, akajuta kabisa, akasema why? Kwa nini? Kwa nini sikufanyia yule? Kwa nini huyu nilimweka awe mfalme? Mungu anaweza kujuta, na wakati anapojuta mambo hayawezi yakaenda kawaida, mambo hayawezi yakaendea mtu kawaida. Mungu anapofikia mahali anaposema ya kwamba nimejuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Saul aliambiwa na Mungu, enda ukaue ukaangamize kila kitu, lakini yeye alienda akachagua vitu zingine akaua, akabakisha vitu zingine, akabakisha yule mfalme Agagi, akabakisha mbuzi wanono wanono, akabakisha kondoo wanono wanono, na alikuwa ameambiwa aangamize kila kitu. Mungu alikasirika sana na yeye kwa sababu hiyo ni roho ya uasi. Kwa nini unaasi eh? Mungu amekwambia ufanye hivi, lakini wewe unafanya vitu zako opposite. Mungu amekwambia tenda kazi hii, wewe unaenda kivingine, unaenda opposite direction. Mungu hapo, hiyo ni roho ya uasi, na Mungu anachukia sana roho ya uasi. Tunaona ya kwamba wakati Saul, Mungu alipomkataa akasema anajuta kwa nini alimchagua. Kile ambacho Mungu alifanya, aliinua Daudi, alimuinua Daudi badala yake, akamuinua Daudi akamweka mfalme badala yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tufikie mahali ya kwamba mtu mwingine anawekwa badala yako? Bwana asifiwe. Na kuna tofauti kati ya substitution na kuna tofauti kati ya succession. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yule mtu ambaye ameamua tu ameamua tu akupatie kijiti, labda kama ni mbunge amesema sasa sitagombea, acha nimkampenie huyu. That is difference. Hiyo si mtu mwingine hatainuliwa badala yake, lakini kuna ile ambayo uko tu pale, lakini Mungu anainua mwingine badala yako. Hiyo ni jambo ambalo ni la uchungu sana, na Sauli alisikia vibaya hadi alikuwa anatamani amuue Daudi. Kila wakati alikuwa anamlisi Daudi na mkuki na mshale, anataka amuue. Wakati mtu mwingine atainuliwa badala yako, utakuwa na machungu sana, utasikia vibaya. Na wakati unasikia vibaya, unatamani kufanya lolote lile, lakini yeye alitamani kumuua Daudi. Daudi alikuwa anamlenga, anataka kumuua kabisa, amwangamize, asimwone hapo. Lakini Mungu alimwekea Daudi ukingo, alimwekea ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anapotamani kumuua haikuwezekana. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu alimwekea ulinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alikusudia kumuinua badala yake, maana yeye Saul alikuwa anamuasi Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuendelee na jambo la tatu ambalo linatusababisha mtu mwingine ainuliwe badala yetu. Ni katika ni ile tunaweza sema ya kwamba yaani wewe unajua kile ambacho ni kizuri cha kufanya lakini haufanyi. Unajua kabisa natakiwa nifanye hii, natakiwa nitende haya, lakini huwezi tenda. Unakataa kutenda. Na kama hawezi tenda kile ambacho unaona ni kizuri, hiyo yenye unafanya ni dhambi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unafanya opposite ya vile Mungu anavyotakana ufanye, basi hiyo ni dhambi unafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. So wakati tunapofanya vitu ambazo tunajua hii lazima nitende mema, hii neno la Mungu linasema hivi, na wewe unaenda kinyume ya neno la Mungu vile linavyosema, hiyo ni dhambi ambayo unatenda. Bwana asifiwe. Katika Yakobo mlango wa 4 mstari wa 17 inasema ya kwamba basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi.
Sisi tunayejua kutenda mema, tunajua kabisa tunapofanya hii ni dhambi. Tunapoketia mtu kikao na kumsengenya kwa mambo ambayo hatujui kabisa, hii ni dhambi, na we go ahead, tunaenda tunafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kabisa kwenda kwa mganga ni dhambi, tunajua mema, tunajua kufanya mema, lakini tunaenda tunafanya vile tunavyotaka. Hiyo ni dhambi mbele ya Mungu, na Mungu anaweza inua mtu mwingine badala yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Matthew 21 tuone pale watu wawili walioambiwa na bwana zao ya kwamba, ngoja tuangalie katika Mathayo 21, Matthew 21, Matthew 21 verse 28, tuanzie na 28. Inasema, lakini mwaonaje, mtu mmoja alikuwa na wana wawili, akamwendea yule wa kwanza akamwambia, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mzabibu. Akajibu akasema, naenda. Bwana asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vilevile, naye akajibu akasema, sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona huyu mtu ambaye alikuwa amesema ya kwamba hataenda, lakini baadaye alienda. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye alijua ya kwamba ninapokataa kwenda na ni Bwana wangu amenituma, nimefanya vibaya, lakini yeye alikuja akaenda. Na mwenye ambaye unaitikia, unajua neno la Mungu, unasoma vizuri, yeye ambaye yule aliyeitikia ya kwamba ataenda hakuweza kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuenda kwa sababu sasa hapa anauliza ni yupi kati ya wale wawili alifanya vizuri? Mwenye alifanya vizuri ni yule alienda, alisema hataenda, lakini alitubu na akaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi ambao tunaojua neno la Mungu, tunaomjua Mungu, tunafaa kuenenda vile ambavyo tunavyopaswa kuenenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la nne ambalo linaweza kutusababisha mtu mwingine akainuliwa badala yetu ni availability. Je, uko mahali Mungu anatazamia akuone pale? Je, unapatikana wakati anaposema jambo, wakati anapokuita, wakati anapoongea na wewe katika ndoto? Je, are you available? Uko hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza patikana, unaweza kuwa ya kwamba hauko hapo mahali Mungu anataka kunena na wewe na anakosa, hakuna mtu wa kuonekana mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza badilishiwa muujiza na mnaweza keti watu wawili, Mungu akuja akuangalie. Akikuangalia katika kiroho, anaona huyu hayuko, lakini anaona yule ambaye yuko pale, na huyo mtu anainuliwa badala ya yule. Ama unaweza kuwa ya kwamba hauenendi katika njia za Mungu, haufanyi kazi ya Mungu vile inavyotakikana. Mungu anaangalia, is she available? Nikimuita huyu atakubali, nikimtuma pale atakubali, unakataa. Hivyo Mungu anainua mtu mwingine badala yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa katika Esther aliinuliwa badala ya Vashti. Vashti ndiye alikuwa angetakikana kuwa queen, alikuwa ametakikana kabisa kuwa queen, na alikuwa amefanya vigezo vyote, alikuwa amefaulu kwa kila jambo, alikuwa amefaulu. Vashti alikuwa amefaulu, lakini mfalme wakati alipomwita Vashti, alipokataa, alikataa, hakuwa available. Mungu badala yake akamwinua Esther kwa haraka sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati Esther alipoinuliwa, obviously yule Vashti alisikia vibaya, lazima angesikia vibaya, maana ile nafasi Mungu ambaye aliyomkusudia ama aliyomweka tayari ilipotea namna hiyo, akainua mtu mwingine badala yake. Esther aliinuliwa, si kwamba Vashti alikuwa hajatimiza vigezo, alikuwa ametimiza vigezo kabisa, alikuwa kabisa yeye ni atakuwa queen, lakini alifanya nini? Alikataa, alikuwa hayuko available. Mfalme anamwita haonekani, amekataa kwenda. Mungu akamwinua mtu mwingine badala yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuchunge sana tusije tukainuliwa, mtu mwingine akainuliwa badala yetu. Anasema katika John chapter 1, Inasema verse 11 12 inasema alikuja kwake, wao walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wokovu hauku sisi, unajua tunaitwa mataifa, sisi tulikuwa ni mataifa. Sasa kuna wale ambao waliokuwa wapewe wokovu katika huo ukoo wa Yesu Kristo, hao Waisraeli na hao Wayahudi wengine walikuwa wafanye nini? Wafanyike wana wa Mungu, lakini wengine walimkataa huyu Yesu. Lakini yani Yesu akakuja huku kwetu ili tukaweza kupata wokovu. Sisi hatukuhesabiwa mambo ya wokovu, lakini tulipompokea tulifanyika kuwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So yule ambaye anayempokea yeye anafanyika kuwa mwana wa Mungu. Alitupa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kuna wale waliomkataa, hata ukoo wa Yesu mahali ametoka walimkataa kabisa, hawakumsikia. Lakini all the way akakuja huku wakati alipokufa msalabani, na tuliposema ya kwamba hakika tumeachana na dhambi, tuliposema ya kwamba tumeokoka, basi yeye anafanya nini? Anatupatia uwezo wa kufanyika kuwa wana wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wakati tunapokuwa available, wakati tunapopatikana, Mungu anapotutaka, anaona tuko hapo katika kazi yake, tunamfanyia Mungu kazi pasipo kuchoka, tuko available all the time. Mungu hapo ndipo anapotaka kutuinua, kutupeleka viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la tano ambalo linatusababisha Mungu akaweze kuinua mtu mwingine badala yetu ni kuogopa gharama. Tunashindwa kulipa gharama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunashindwa kulipa gharama. Wakati tunaposhindwa kulipa gharama, Mungu anaweza inua mtu mwingine badala. Manake Mungu anaona ya kwamba huyu anacheza na kazi yangu, acha nikaweke mtu mwingine badala yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaona Esther hapa. Esther yeye alibaki kidogo, mtu mwingine akawekwe badala yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati yule Mordekai ambaye alikuwa ni ankole yake, mjomba yake, alipoenda alimwambia ya kwamba hivi tumeambiwa ya kwamba tutauliwa sisi Wayahudi wote, Hamani amesimama kidete, tutaenda kuuliwa, na wewe uko hapo, wewe ndio unaweza tutetea.
Amen.
Kama ukisimama ukitutetea, basi tutaokoka, lakini kama utanyamaza, Mungu anao uwezo wa kuinua mtu mwingine ili akaweze kututetea.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So yeye alipokuwa yuko hapo, alifikiria akasema, ni kweli, wakati tutaenda kuuliwa sisi Wayahudi, mimi pia sitasazwa, mimi pia ni queen, Lakini siwezi sazwa. Bwana Yesu asifiwe. So alilipa gharama, waliingia kwa maombi kwa siku 3. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ni kulipa gharama. Unapolipa gharama, ile nafasi yako utaishikilia, hakuna mtu ataweza kuondoa katika nafasi yako. Ile Mungu ambaye amekuweka, hakuna mwenye anaweza kukuondoa katika hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So Esther aliweza kufast pamoja na Wayahudi wote, wakafunga na kuomba, na aliingia kinyume cha sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfalme aliingia kinyume cha sheria, haikutakikana aende huko, ilikuwa lazima amalize miezi kadhaa ndio aonane na mfalme, lakini aliingia kwa sababu ya ile maombi waliokuwa wameomba. Mungu akafanya njia, Mungu akaweza kurahisisha mambo, alilipa gharama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna kulipa gharama katika kufunga na kuomba, kazi ambayo, mzigo ambayo Mungu ameweka ndani yako, funga na kuomba, omba, ulize Mungu, enda kwa Mungu kila wakati, funga na kuomba, muulize Mungu, unataka nienende vipi? Unataka nifanye nini? Hapa nitafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu atakupa mwelekeo. Na wakati Esther alipoenda alipata kibali kwa sababu ya kulipa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Angeenda tu hivyo na kibinadamu chake, Of course mfalme angemshangaa, anamuuliza, unakuja kufanya nini hapa? Bwana Yesu asifiwe. Hata huenda ikawa angefukuzwa, lakini kwa wakati alipolipa gharama, kuna vitu ambazo tunapaswa kulipa gharama ndio Mungu akaweze kuachilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kanisa kuna vitu tunapaswa kulipa gharama, hatufai kuenenda tu just like that, ili Mungu akaweze kuachilia baraka zake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata tuangalie the consequences of substitution. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna zile consequences, kuna zile matokeo ambayo si mazuri, matokeo mabaya, wakati Mungu anapoinua mtu mwingine vile alivyoinua Daudi, Sauli akakuwa ya kwamba alifanyika kuwa si mtu tena, si alikuwa bure. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambazo wakati tunapolegea, wakati tunapokaa, tunapo dishonor God, wakati tunapokaa tunafanya uasi, tunamwasi Bwana, kuna mambo ambayo huwa yanatokea katika maisha yetu mpaka tunabaki tunashindwa, jamani, haya yametokea kivipi kwangu?
Madhara.
Na nimekuwa nikiomba Mungu, nimekuwa nikitumikia Mungu, lakini wewe unajua kabisa, mimi na wewe tunajua kuna mahali ambapo tunafika kwamba tumefanyia Mungu dhambi ama tumetenda uovu mbele za Mungu. Tunajua hii ni kwa sababu ya kile ambacho nimefanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunajua kabisa hii shida ambayo ninayepitia ni kwa sababu kuna kitu ni wewe na Mungu wako unajijua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti kati ya yule mtu ambaye anapitishiwa katika mtihani, huyo mtu anakuwa na amani ndani ya moyo wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna tofauti ya kwamba Mungu umedishonor God na Mungu anakuachilia, anakuacha kabisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti. Kuna tofauti kati ya mtihani, training ambayo tulikuwa tunafundishwa hapa wamama juzi Saturday, tukaambiwa kuna training ambayo unaweza kuwekwa na kuna ushindi ambao unaweza kupata huko mbele, lakini kuna ile ambayo Mungu amekasirika na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vile alivyokasirika kwa Saul, kuna vitu ambavyo Saul alipitia na alisikia vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunamwona kwanza, kuna mahali kwingine hapa, sitasoma, nitaelezea katika First Kings chapter 13. Kuna mzee mwingine ambaye alikuwa ni mnabii, mzee mnabii. Mungu amemtuma akamwambia, enda katika mji fulani, na hapo ukiingia katika huo mji usikule wala usikunywe katika huo mji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu mwingine akatokea badala yake, akatokea akamwambia, twende nyumbani ukakule, mimi pia ni nabii. Akamdanganya akamwambia, kumbe alikuwa anasema uongo, mimi pia ni nabii, tunaweza enda pia, mimi nasikia roho wa Mungu ananiambia twende nyumbani ukafanye nini?
Mm.
Ukakule na ukakunywe. Na huyo mnabii akasikiza maneno ya yule mtu, badala asikize sauti ya Mungu, anasikiza maneno ya mtu tu ambaye amekutana naye barabarani. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Alitoka hapo akaenda akakula akakunywa, lakini Mungu alisikia vibaya, alimwasi Mungu. Mungu anakuambia fanya hivi, wewe unafanya kitofauti na vile Mungu anavyotaka ufanye. Basi yule nabii mzee alitoka hapo hivyo, na kutoka hapo kuenda na punda, alikutana na simba na simba ikamrarua kwa sababu hakusikia kile ambacho Mungu alichomwambia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakusikia ambacho Mungu amemwambia. So wakati tunapokosa kusikia, wakati tunapokosa kuheshimu Mungu, wakati tunapokosa kutii neno la Mungu, kufanya mapenzi ya Mungu na vile Mungu anavyotaka, kuna consequences ambazo tunapitia. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna consequences, hizo consequences ama hizo matokeo ambayo si mazuri, kuna kusuffer, suffering and torture. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapitia katika matatizo mengi, eh? People will torture you. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani hakuna vile unavyokosa kuheshimu Mungu Alafu ukabaki tu ukiwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akikuamulia, hata afadhali mwanadamu akuamulie kuliko Mungu aamue jinsi atakavyokufanya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena ina ninio hiyo suffering and utapitia mateso mengi, utapitia na utamwomba Mungu, utamwambia God, Mungu niko hapa, lakini sasa wewe haukumsikia Mungu. Yeye Mungu atakuwa anakuangalia tu, kwanza atakuwa amekuwekea mgongo kwa sababu haukutaka kumsikia vile alivyotaka vile Mungu alivyotaka ufanye, haukuweza kufanya. Jambo lingine, with the consequences with the throne of grace, yaani Mungu anaondoa grace juu ya maisha yako, unakuwa tu mtu wa kawaida. Mungu, ile grace ama ile neema ambayo Mungu alikuwa anakufunika nayo, Mungu anaiondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tutakosa kumheshimu huyu Mungu, wakati tutakosa kutii neno lake, wakati tutafanya uasi, basi kuna vile Mungu ataondoa neema juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa uko na neema kuu, neema ni nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akishaondoa neema juu ya maisha ya mtu, mtu anabaki tu hivyo, anakuwa tu, yani ni mtu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaondoa tena provision, anaweza kukuondolea provision, mahitaji yako unatamani ifanyike hivi, lakini hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaondoa kabisa. Haleluya. Na si mtihani unapitia, Mungu ameamua kukutoa, ameamua hawezi provide with anything, unabaki tu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati Mungu anavyoamua sasa, utalilia nani? Bwana Yesu asifiwe. So the best thing ama kitu ambayo ni muhimu zaidi, acha tukafanye vile Mungu anavyotaka, acha tukaenende katika mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza kuondoa kibali pia, kibali juu ya maisha yako. Those are consequences of substitution. Tunaona Saul, yale mambo ambayo alipitia, yaani Mungu aliondoa kibali juu ya maisha yake. Watu wanashangilia Daudi, Daudi umeua watu 10,000, yeye yaani watu ambao wanamshangilia ni wachache. Yaani Mungu akiondoa kibali juu ya maisha ya mtu, unabaki tu ukiwa, yaani uko tu ni mtu tu unatembea, lakini huna kibali cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa ni mtu mkubwa, lakini Mungu anapokushusha chini hakuna kitu, yaani unakuwa tu kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingine ni God's silence. Tusipofanya mapenzi ya Mungu, wapendwa, Mungu anaweza tunyamazia. Unaweza omba, unaweza funga, unaweza fanya lolote, lakini Mungu naye akanyamaza. Amenyamaza kwa sababu umemwasi, umekataa kumona, eh? Umekataa kufanya mapenzi yake, Umekataa kulipa gharama. Mtu mwingine analilia badala yako, unakuwa Mungu anabaki silent. Unaweza fanya chochote, oh, unaweza anzia mwanzo, lakini Mungu akishanyamaza ni basi. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunafundishwa kwamba tukaweze kumtii Mungu, yaani tufanye vile Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kingine ataleta the consequences, shame. Ataleta aibu juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza leta aibu kubwa sana katika maisha mpaka useme ai, hii imekuwa too much. Bwana asifiwe. Na wakati analeta aibu, unajua unatamani dunia ipasuke uingie ndani, lakini uko bado hapo. Bwana asifiwe. Anaweza leta pia stagnation. Kunaweza kuwa na stagnation. Unajaribu kitu hakiendi, unajaribu vitu haviendi, unajaribu vitu haviendi. Stagnation inakuja juu ya maisha ya mtu ambaye amekataa kumsikia Mungu, ambaye amemdishonor Mungu, ambaye haendi kulingana na vile Mungu anavyotaka, hafanyi kile ambacho Mungu alimheshimisha nacho, kunaletwa stagnation. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza letewa hata na kifo, mtu anaweza kufa just like that. Saul tunaona alilengwa tu na mkuki akakufa akiwa mfalme, alikufa ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu anahakikisha ya kwamba amekufanya bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jamani, tuchunge. Analeta tena rejection, yaani unakuwa rejected kila mahali ukikanyaga, rejection, rejection, watu wanakureject. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wakati tunapoenenda katika njia za Mungu kuna faida, eh? Kuna kibali, kuna grace. Wakati tunapofanyia Mungu kazi yake, kuna mambo mengi ambayo yataandamana nasi ambayo ni ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo, wapendwa, ningependa kuambia ya kwamba neno hili acha liingie ndani ya mioyo yetu, tukapate kulifanyia kazi. Kama kuna njia mbaya ambazo tulikuwa tunaenenda na tunajua kabisa hizi ni njia mbaya, hizi si njia za kiungu, tuachane nazo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunapoachana nazo na tunaponyenyekea kwa Bwana, Mungu atatusamehea. Bwana Yesu asifiwe. Shida ni kwamba tunapoenenda katika hizo njia bado tunatubu, tunaendelea, bado tunatubu, tunaendelea, lakini tunapoachana na hizo njia, Mungu atatusamehea na atatukumbatia tena. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni akaweze kuwabariki.